Simama pastors wote wako mbele. Sema hawa ni watoto. Ni watoto, si ndio jamani? Miaka 1 mpaka 12. Si ndio? Okay? I need to give you an example. Okay? Naomba muondoke, nendeni. Nenda nyumbani. Kila mtu ameingia sehemu moja. Eh?
Hapana.
Kila mtu ameenda wapi? Ameenda wapi?
Nyumbani kwao.
Ameenda wapi?
Nyumbani kwao.
Wapi?
Nyumbani kwao.
Wapi?
Nyumbani kwao.
Wapi? Kila mtu ameenda nyumbani kwao. Na kila mtu hapa, kila mmoja hapa ana nyumbani kwao. Hapo ndo kuna vita ya ajabu. The house. Now I'm here to teach you. Kila mmoja ana nyumbani kwao. Kila mtu hapa kinachokutesa ni nyumbani kwao.
Ni wale wa nyumbani kwao.
Adui wa mtu, adui wa mtu, adui wa mtu. I'm here to teach the spirit of the house. Pastor, lead them. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Nyumbani. Sasa nataka niwafundishe hao wa nyumbani kwao ni wapi. Sio dada, sio kaka, sio shangazi. Njoo pastor, njoo, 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 rudi. Kwa kila mtu hapa ameenda nyumbani. Njoo, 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 njoo. Haya, hapa mbele. Kila mtu aende nyumbani kwake. Tafuta sehemu like your home. Atakacho kukutana nacho nyumbani. Hawa kila ugali leo, hao watakula wali, hao watakula matembele. Bwana apewe sifa. Kila mtu hapa leo mkienda nyumbani, kila mtu atakuwa cha kwake. Na nyumba hazifanani. Amen. Na zinatofautiana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo huyu kama nyumbani kwao matajiri kuna masofa na makochi na laa na kuku na samaki, atakula kuna samaki. Kama nyumbani kwao hawa baba leo amelewa hajaacha matumizi, atajua chakula. Bwana apewe sifa. Hawezi kumwambia brother please nihamie nyumbani kwenu. Akija atakutembelea, lakini ukimaliza mwambia hivi,
Rudi kwenu.
Unarudi lini kwenu?
Rudi kwenu.
Unarudi lini kwenu?
unarudi nini nini?
Kwenu.
Unarudi nini? Yaani mwisho wa siku utarudi kwenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani hata kama watoto na walea ni wa dada yako, ni wa kaka yako, hapo hapo walea sio kwako, utawasomesha, utawalipia ada, wakikua tu hawakukumbuki na sio laana, kwa sababu wewe hapo sio kwao. Jipigie makofi. Mimi niwasaidia haoni, niwasaidia napeleka shule hawanikumbuki. Hauwezi kukumbuka pale, sio kwao, sio dhambi yao. They must remember their home or their home, their home, their home.
Oh yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi mnaelewa?
Amen.
Unaelewa vizuri eh? Kwa sasa kinachosumbua ni nyumbani kwao. Ni nyumbani kwao.
Kwao.
Ni nyumbani kwao.
Kwao
That's why Mungu akamwambia Ibrahim, toka katika nyumba
ya baba yako.
ya baba ya soma pastor. Anamwambia sasa, listen Ibrahim, nahitaji kukufanya kuwa taifa kubwa leo. Amen. Sasa toka kwenye nyumba ya baba yako, I will make you a great nation. Baba ya sifa. Na Ibrahim, toka kwenye nyumba ya baba yako, nenda mimi, njoo kwenye nyumba yangu mimi baba Mungu aliye hai, niwe baba yako kuanzia leo Ibrahim, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Siwezi kufanya kuwa taifa kubwa mpaka utoke nyumbani mwa baba yako.
Yako.
Na huko ndo kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya nini? Ya pili.
Ya pili.
Toka nyumbani kwa baba yako.
Yako.
Naye alituokoa kutoka katika nguvu za nini? Za giza. Ukisikia nguvu za giza ni nyumbani ulikozaliwa. Praise God. Adui za mtu ni wale wa nyumbani wanaokuharibia biashara, wanaokuloga, wanaosababisha usiolewe, usifanikiwe, ni wakule nyumbani kwako, kwenu, kwenu, kwenu.
Mwake.
Yaani mzimu wa shangazi, wa babu, wa bibi mdogo, wa nyumbani kwao. Bwana apewe sifa. Na nanielewa? Praise God. The spirit of home, of house. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani.
Mwake.
Sasa swali, kila mtu ana nyumbani kwao eh? Ukija hapa tena kutabiria. Can I prophesy? Kwenu wapi? You get my point? Kwa kila mmoja hapa ana kwao. Amen. Kila mmoja hapa ana nini? Ana kwao. Hapo kwenu adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Hapo kwenu ndo kuna shida. Nyumbani. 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 Kwa uanza baba, baada ya baba utengeza nyumba.
Our Father in the heaven must be a father then the heaven. Must be the father then Moshi. Kwa anaanza baba tena kuja nyumba. Baba ya sifa. So we have a father in the heaven. Baba yetu ni wapi? Mbinguni. Nyumbani kwa baba yetu. Nyumbani kwa baba kuna makao. Mnaimbaga hivyo. Lakini huo wimbo ibidi auimbe Yesu. Amen. Ambaye yeye anamjua baba yake. Kinachokusumbua wewe, unamfahamu baba yako Shilima. But you don't know your father in the heaven. This is the problem. This is the problem. This is the problem. Tukwambia mdefine Makai. You can define him very well. Uongo kweli? Tukisema mdefine Rwanji, you can define him very well, very well. To describe your father, muulize, unamfahamu baba yako? Unamjua au anaugua na tabia zake, unajua everything. Unaweza kumuelezea babako vizuri, yani huo umemshiba. Lakini nikikuuliza describe your father in the heaven, utamuelezea wewe? Utamuelezea? Utamuelezea? Ni babako sio babako? Ni babako. Baba sifa. Hallelujah. Kwa kama uweze kumdescribe your father, now is not your father. Uanza baba tena uje nini? Nyumba. Ni walokole pekee hawana nyumba, hawana, they don't have house. Hawana nyumbani kwao, hawana nyumbani kwao. Yaani ni watu wengi wa kilokole hawana nyumbani kwao. Baba pewe sifa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, leo nabadilika. Leo nashinda. Leo nashinda. Hii kitu kiingia ndani yako umeshinda vita. Yaani kitendo cha kujua kwamba Mungu ni babako, is your father. Mungu ni babako, is, yani to know is my father. Hear me? Nilipokuwa mdogo mimi, when I was young, mdogo sana, nilikuwa naamini baba yangu mzazi ana nguvu kuliko wababa wote. Na ndivyo watoto walivyo. Au wewe kuipitia hiyo? Unasema babangu atakupiga. Baba sifa. Na mkiwa mnatembea akatokea simba au mnyama, unakimbia kwa baba ukiamini baba yako ana uwezo wa kupiga nini? Simba. Haikuwatokea hiyo? Baba sifa. Kwa mtoto akiwa kwa baba ana amani zote zote zote, ana wasiwasi. Baba sifa. Watoto wangu mimi hawajui kodi, hawajui chakula, hawajui nini. They are relaxing. Baba is available, father is available, is present. Baba sifa. Amen. Is present. Is present. Is present. Is present. Hallelujah. Wanaishi kwa la, baba yuko available. Unasema chongea? Nasema chongea? Nasema chongea? The father. Asa yeye anasema ni baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Kumjua kwamba this is my father. To know God as your father is a grace. Baba sifa. Na ukishamtambua, yeah, na ndio maana Yesu akatoa mfano wa mtoto nini? Mpotevu. Baba sifa. Mtoto nini? Yaani mwanangu, ukimjua baba, Mungu ni baba yako. Mungu ni baba, yani ukamjua. Hata ungekosea mbinguni unaingia. Hey, these people. Hata ungetenda dhambi mbinguni utaenda. Unajua kwa nini? Kwa sababu gani? Utakuwa kama mtoto mpotevu. Hivi kwa mfano, kuna wazazi hapa mna watoto vibaka. Si ndio? Hamjai kuona? Mzazi mtoto kibaka, muuni, ana kila aina ya tabia. Hivi akija nyumbani mnafanyaje? Mnamfukuza? Na akija na kibaka wake ugali anakula pale. Uongo kweli? Wakimkamata kule kaiba, wanamuuliza mama yake anaenda kuweka dhamana baba. Bwana pewe sifa. Amen. Kaiba yeye, baba anaingia adhabu ya kuweka dhamana. Bwana pewe sifa. Wakimwachia polisi, aendi popote, anakimbia nyumbani kwa Morogoro, nimekuja nyumbani kama, oh my God. You get my point? Kwa hata kama angefanya uhuni mtaani, ameiba, amefanya kila, wakimkamata akikimbia, anakimbilia kwao. Uongo kweli? Uongo kweli? Na akimbilia kwao hivi bwana wao ameiba. Mwizi huyo, mwizi huyo, ameingia. Utafungua mlango wewe? Kuna mzee atafungua mlango? Mtoto akishaingia nyumbani kwao, Yuko salama. Hata kama ametenda kosa yuko salama. Akishafika nyumbani kwa baba yake yuko salama. Hata kama ameiba, Father, oh my God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapigwa haujui kwa baba yako. Unalogwa, you don't know your father. You know the home, haujui nyumbani kwenu.
Oh yes.
Unaonewa na pepo, haujui nyumbani kwenu.
Amen.
Leo ukijua babako wa mbinguni, my father is in the heaven and I'm of the heaven.
Amen. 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 Amen.
Oh my God. Wewe unapigwa kukimbia Mwanza. Pole. Baba sifa.
Amen.
Hey. Baba sifa. Amen. Unapigwa kukimbia Tabora. Amen. Biblia inasema Yesu nataka niangalie hapo mfano Lazaro. Biblia inasema Yesu akafika kwa Lazaro. Akasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Oh my God. Pastor, maybe you can read there. Yohana 11. Wakati Yesu anamfanya Lazaro, angalia mfua. Akasema, akafika akasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Lazaro akafufuka. Amen. Yesu alichokifanya akumwombea, akufunga, akasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Lazaro akafufuka. Yeye akija kumfua Lazaro, Yesu akasema Baba nakushukuru kwa sababu umefanyaje? Lazaro akatoka kaburini. Amen. Wameenda wana samaki wawili na mikate mitano. Biblia inasema Yesu akaangalia mbinguni akasema Baba nakushukuru, ikagawanyika ikawa mingi. Baba ya sifa. Leo hauna biashara, ukimjua ni baba yako wa mbinguni unasema Baba nakushukuru for this business.
Yohana 11:41. Biblia inasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema,
Akaangalia mbinguni juu akasema,
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Amefanyaje?
Akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasemaje? A dead person of 4 days. Mtu aliyekufa na siku ngapi? 4. Ananuka. Amen.
Amen.
Yesu anajua baba yake ana nguvu ya kumfufua. Anasema Baba nakushukuru hapo bado kaburini kwa sababu umenisikia. Baba yako anakusikia wewe. Baba ya sifa. Ukifika kwenye level kusema Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia, ugonjwa umepona, umaskini umeisha. Baba ya sifa. I want to make God to be your father today.
Yohana 15:17.
17 15.
Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu.
Anzia juu sana kabisa.
Mstari wa 9.
Ndio.
Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Ndio.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimekutukuza ndani yao.
Ndio. Ndio.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hawa wamo ulimwenguni.
Lakini hawa wako.
Ulimwenguni.
Njoo, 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 njoo binti mmoja. Ndio, endelea.
Nami naja kwako, Baba mtakatifu, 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 kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Ndio. Baba, Baba. Kwa jina lako, kwa jina la nani?
La Mungu.
Jina la nani? Soma vizuri. Kwa jina lako
Kwa jina lako.
ulionipa.
Yes.
Kwa jina la Yesu alipewa nani? Na Baba.
Na Mungu.
Kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Ndio.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
Sikuwalinda kwa vyote, niliwalinda kwa jina lako ulionipa. Even the name of Jesus was the name of God from the heaven. Nani alikupa jina?
Mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Ndio. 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 Ndio.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni,
Baba narudi nyumbani, amani anasema ulimwenguni.
ili wawe na furaha yangu, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
Ndio.
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Ndio. Wao sio ulimwengu huu kama mimi nilivyokuwa sio ulimwengu.
Huu
Kwa hawa jamaa wako ulimwenguni. Mko Dar es Salaam wote hapa ni wahamiaji, uongo kweli?
kweli.
Nyinyi wa Dar es Salaam hapa? Mlizo kwa ni wa Dar es Salaam hapa?
Wewe ni hadai sana.
Mwingine anatokea Moshi, mwingine Arusha, mwingine Tabora. Hapa ikitokea kimbunga hapa Dar es Salaam hapa, kila mtu anaenda wapi?
Kwa
Mtaona pale Ubungo magari yamejaa kuelekea Moshi, yamejaa hivi. Kila mtu anaelekea nyumbani.
Wow.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiuliza wewe ni wa wapi?
Iringa, Iringa.
Yaani huyu sio wa Dar es Salaam hapa. Ikitokea kimbunga nini?
Hidaya.
Kimbunga Hidaya ya Dar es Salaam kikatikiza nyumba, huyu kesho yuko Iringa huyu. Kwa Dar es Salaam hapa tunakaa nanyi kwa machale, Bwana apewe sifa. Wote sio Dar es Salaam hapa. Amen. Lakini huyu anakaa Dar es Salaam ila sio Dar es Salaam. Amen. Anasema baba, watu wako ulimwengu lakini sio ulimwengu. They have their own out, their own home.
Oh, yes.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo sasa order ya huyu inatoka nyumbani kwake. Yaani anasema baba yangu aliye mbinguni. Kama Yesu anamrifaa babake aliye mbinguni afanye kila kitu, babako aliye Iringa anaweza kufanya usiolewe. Piga makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa? Now, vita ulionayo ni vita ya nyumba, ni nyumbani ulikozaliwa. Maisha magumu ulionayo ni maisha ya nyumbani. Hakuna mchawi wa kuloga wewe, wa kuloga una nini hasa? Una wakati kumloga Balesa kwa people. Baba sifa. Amen. Yaani anayekuloga ili akuloge anaanzia nyumbani kwenu. Lazima mjue baba yako ni yupi.
Amen.
Akishajua baba yako anaweza kumwattack. Anaweza kuattack. That's why Biblia inasema Mungu akalikumbuka agano la Ibrahim, Isaka nani? Na Yakobo.
Yakobo.
Wana wa Israeli wanateseka. Mungu akakumbuka agano la Ibrahim, Isaka nani?
Yakobo.
Niulize, wewe unapoteseka Mungu anakumbuka agano la nani? La Shilima. Bwana apewe sifa.
Amen.
La nani? La Rualala. Bwana apewe sifa. Amen. Mungu anakumbuka agano la nani? Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Kuna wengine hapa baba zenu walikuwa waganga kienyeji, walikuwa wachawi, wanapaa, wanaabudu mizimu, matambiko. Mko hapa unachale mwili mzima. Bwana apewe sifa. Mmefanya matambiko, unaabudu mizimu. Amen. Ikifika mwezi wa 12 unasafiri unaenda mkoa fulani kutambikia. Bwana apewe sifa. Ulipozaliwa babu akakukabidhi kwa mizimu, akakudedicate, huyu ni mtoto wetu wa Minanga. Oh my God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakukabidhi kwa mizimu. Hallelujah.
Amen.
Nani ninachongea? There's a weakness of the house. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Kwa anayekupiga, Yesu alisema anayekupiga ni yule nyumbani kwako ulikozaliwa.
Mwaka.
Sasa leo anataka uzaliwe mara ya pili, utoke. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Mungu siku zote hajawahi kufanya agano. Anafanya agano na nyumba ya mtu fulani. Bwana apewe sifa. Mungu anafanya covenant ya nyumba ya mtu fulani. Wangapi wanaelewa? Nyumbani kwenu kuna Mungu yupi? Na ukitaka kujua nyumbani kwenu kuna Mungu gani, anza kuangalia idadi ya namba ya nyumbani kwenu, wanaomjua Mungu ni wangapi? Bwana apewe sifa. Na wewe umetokea kwenye kizazi hicho, mwangalie baba yako aliyekuzaa. Je, alikuwa na mahusiano gani na Mungu aliye hai? Alikuwa na mahusiano naye? Bwana apewe sifa. Kulikuwa kuna mahusiano gani? Ukisoma kitabu cha Mariamu, Mariamu mama yake Yesu, utajua kwa nini Yesu alizaliwa kwa Mariamu. Muulize jirani yako. Mpaka Yohana anazaliwa kwa nani? Kwa Elizabeth na nani? Na Zakaria. Zakaria iko madhabahu anamtumikia Mungu, anazaliwa Yohana.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Muulize mwenzako, baba yako alikuwa na mahusiano gani na Mungu?
Baba yako alikuwa na mahusiano.
Yalikuwepo. Na ndio maana una struggle, kwa sababu kila ukijaribu kutoka kusema leo nimezaliwa mara ya pili, njoo uone, njoo uone, njoo, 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 njoo. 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 Kabiti kameokoka, nimezaliwa mara ya pili, kaasherati. Mfano lakini. Zaliwa mara ya pili kaongo, Bwana apewe sifa. Ukisema kuanzia leo ninaokoka, mimi naokoka, naokoka, namfuata Yesu, nimezaliwa mara ya pili, nimezaliwa mara ya pili, mara ya pili, unatuama, unatuama, unahama ukoo, familia, nyumba. Roho ya uongo inakaa ndani yako ya umbea. Unaanza kuwa umbea wakati mbinguni hakuna umbea. Mungu anasema, Hii itakuwa ni kenge ime. Bwana apewe sifa. Kwenye msafara wa nini? Wa mamba na kenge.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaonekana kenge katikati ya waliozaliwa mara ngapi? Ya pili. Bwana apewe sifa. Unanisikia? Kwa unashangaa umeokoka, vitabia vya nyumbani kwenu vinaanza kukutesa. Hivyo vitabia ndo adui namba 1 wa maisha yako.
Yes.
Hivyo vitabia ni vitabia vya hiyo ndo adui wa nyumbani kwenu. Huyo ndo adui, huyo ndo adui, huyo ndo adui. Umeacha. Kuna watu hapa mkikopeshwa hela amlipi. Na mmekopa hapa mnadaiwa. Uongo kweli? Nimeokoka. Rama mama, baba nimeokoka, nimefunga. Umefunga, unadaiwa hela ya mtu hujamlipa. Umemdhulumu. Bwana apewe sifa. Unaomba kitabia cha nyumbani kwako kinakupiga. Inongo lako je. Nilikuwa na jamaa mmoja, mchungaji, kaja kuniona, pastor, namtumikia Mungu, lakini mambo ni magumu sana. Nikasema haiwezi kuwa magumu pastor. Wewe ulikuwa mlevi ukaokoka hivi. Jana umekunywa pombe? Akasema nimeonja kidogo, nimeonja kidogo. Bwana apewe sifa. Amen. Pastor. Kama angalia pastor wewe una akili kweli. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa pastor, nimepitiwa, nimeonja nini? Bwana apewe sifa. Punga mkono hivi. Amen. Unasema umezaliwa mara ya pili. Anasema ninyi na baba yenu nini? Yohana pale, Yohana 8:44. Soma pale. Haleluya. Yaani wa nyumbani kwenu ni vitabia, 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 vile vitabia, vile vitabia, vile. So ifahamu vile mbea, msengenyaji. Bwana apewe sifa. Unakopa urudishi, ni mgomvi mgomvi. Kuna vitabia fulani fulani vile vitabia, jipigie makofi, najua unavifahamu, una Au ndio adui. Utakapokuwa umezaliwa mara ya pili, anasema baba yangu ni mtakatifu kama mimi nilivyokuwa mtakatifu. Haikuonekana dhambi hata tabia mbaya kwa Kristo, kwa sababu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Soma pale. Biblia inasema wana wa Mungu hawatendi dhambi kwa sababu watokana nani?
Yohana dhambi na Mungu.
Bwana apewe sifa. Soma.
Yohana 8:44 Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio. Ndio.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Bwana apewe sifa. Baba wa huo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani ashaye kudanganya hapa ameokoka? Punga mkono. Punga mkono, ashaye kudanganya ukiwa umeokoka. Kitendo cha kutonyanyua mkono na wakati umeshadanganya mara ya pili, unajionyesha kwamba hakika mimi ni wa ibilisi moja kwa moja.
Dhambi ya pili.
Unajijua kwamba umeshakudanganya na hutaki kunyosha. Amen. Kwa udhihirisho kabisa kwamba mimi kwa kweli ni wa ibilisi moja kwa moja.
Amen.
Unajua. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie
Anasema ninyi wa baba yenu ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo Yaani kile unachokitenda ndio kinadhihirisha wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
kuzitenda
Mtawatambua kwa matendo yao. Yaani hahitaji nguvu nyingi. Hahitaji nguvu nyingi. Hauwezi kuzaliwa sungura ukatenda kama pusi, haipo. Inawezekana? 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 Yaani uzaliwe sungura utende kama pusi. Inawezekana? Nyoka utende kama chura. It cannot be possible. Kwa vitabia ulivyo navyo vyote umevitoa nyumbani kwenu. Hauwezi kuwa mlevi hivi hivi. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Adui za mtu na nyumbani mwao.
kwake.
Sasa leo ukihama kutoka kwenye familia kama Ibrahim, ukatoka kwenye nyumba ya baba yako, you come out in your father's house now.
Amen.
Utakapofika kwenye level ya kutoka kwenye nyumba ya baba yako siku ya leo, ukaama, ukahakikisha every character of the house of your father umeiacha pembeni, ukawa kiumbe kipya. Anasema tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa viumbe Bwana apewe sifa.
Vipya. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Hapo utaanza kuona ustawi, utafanikiwa, utashinda vita, utaishi miaka mingi duniani, hautafilisika tena. Kinachokusumbua ni wa nyumbani kwenu. Wa nyumbani kwenu ni vile vitabia Vile vitabia, hicho kitabia ulicho nacho, hicho ulicho nacho, hicho ulicho nacho, hicho kitabia. Pale unapojaribu kusema leo unajikaza kuwa mtakatifu, wale wa nyumbani kwako wanakuja wewe. Inatokea tukio ambalo linakulazimisha kudanganya. Inatokea tukio. Amen.
Amen.
Inatokea tukio yani kwa kuogopa kupigwa mawe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu alikuwa tayari kupiga mawe, lakini aseme Mungu ni baba
yangu.
Siko tayari kusema uongo, nipigwe mawe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa pale unapokaribia kusema kwamba leo unajikaza kiroho, inatokea tukio ambalo litakulazimisha udanganye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tokea tukio hapo katika, sema umeiba kuku, hujaiba? Sijaiba. Bwana apewe sifa. Inatokea tukio ambalo litakulazimisha useme nini?
Uongo.
Uongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile tukio sio la kwako wewe, ni baba yako. Ukishangaa akiuliza huyu kwa mfano ni muongo, baba yake atakuwa alikuwa ni muongo muongo kila mahali, muongo muongo muongo, mjaja mjaja fulani hivi, tape tape fulani hivi. Uongo kweli? Yaani mama, ili uolewe, umeolewa kwa baba wa uongo. Ile mkono wako juu. Uongo kweli? Sasa kama baba aliyekuoa ni muongo, watoto kawazaa? Eh? Wewe mwenyewe umeolewa kwa nini?
Kwa uongo.
Unazaa watoto na libaba liongo limekudanganya kwamba limejenga, kumbe linapanga nyumba. Baba sifa. Limekudanganya kwamba linafanya biashara, kumbe hata kuku moja hana. Bwana pewe sifa.
Amen.
Punga mkono wako juu. Ndio huko unapambana na hali yako. Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa tabia ya pili ni ya ulevi. Amen. Hauwezi kuwa mlevi hivi hivi. Yeye kuna watu hapa mmeokoka, lakini kile kitabia cha baba kuna wakati kinainuka. Tukipa mvinyo wa kuonja unataka glasi nzima. Kwamba siku ile tunakunywa meza ya Bwana, tukimpa Bwana aiandae meza ya Bwana, atakaa pale kama vile anaiombea, kumbe anakunywa hadi meza tena. Sasa amekunywa pombe. Bwana sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu.